Mwingine asikie huyo mwingine, lazima asome vitabu, hata kama sio yameandika, lazima asome vitabu, achukue hekima ambayo iko pahali pale, si ndio? Kwa hivyo that's why tunasikiza TV, tunaenda kwa TV, unakuta kwamba unasikia mchungaji fulani, unasikia mwingine, unasikia mwingine. Na hata sasa mkutano ambao uko pale Ndenderu uko pale na tunaenda kwa sababu hatujafikiana, hatujakamilika. Na kama siku ya jana tulinenewa na mchungaji wa mwisho, mke wa apostle mwenye ako mahali pale, Apostle Andrew, na alinena maneno mimi mwenyewe ikanifungua maneno sijayasikia, na ninasomanga ile maandiko, lakini vile alivyoielezea nikasikia ikiwa kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nawe ninawaomba wachungaji na washirika wale ambao tuko nao hapa, tukitoka kwa mkutano huu, ningeomba sote tukutane pale, maana mkutano ule umeandaliwa na Kiambaa pamoja ukishikana na Rema team. Na kwa hivyo tukimaliza mkutano huu, ningependa leo kama hujahudhuria, hudhuria na Mungu wa mbinguni atakubariki na utasikia Mungu akinena pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuongea ama leo sitaki kuhubiri, nataka tuongeleshane, nataka tufundishane kidogo. Bwana asifiwe. Huo no iwe unaweza sikia sitapayuka sana, nitaongea tu kwa utulivu kwa sababu ningependa tuweze kufundishana. Wahubiri kuwahubiria, unafikiria kwanza utakuja kuwahubiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao ndio wanafanya nini? Wao ndio wanahubiri. Amen. Na leo ningependa tuongee habari ya uongozi, leadership. Ndio ninataka kuongelea leo. Na leo ningependa tuwaze na tujiulize kama wachungaji, mara nyingi tunakuwaga na shida tunazopitia kwa kanisa. Tunajikuta kwamba unajaribu kuliweka kanisa kwa njia inayostahili, unajaribu kulinyorosha kwa njia inayostahili, lakini unakuta kwamba hata kama uking'eng'ana uking'eng'ana, unakuta kwamba linakataa. Unakuja kupata kwamba kuna weakness ziko kanisani. Unajaribu kuhubiri mahubiri ya aina yote, ukidhania ya kwamba itakuja kusimamisha kanisa, lakini unakuja kupata kwamba bado kuna kasoro, bado kuna shida, bado unakuta kwamba kanisa linaenda vizuri, kanisa linaendelea kupanuka, kanisa linasonga, lakini all of a sudden unakuta kwamba kanisa kuna mahali limefikia, limeanza kusambaratika. Ni vizuri kujiuliza shida iko wapi. Na leo ningependa, kwa sababu najua kunazo shida nyingi ambazo zinafanya kanisa linakosa kusimama. Leo ningependa tuweze kuangalia kanisa sisi wenyewe kama wachungaji, tuangalie where do we do mistake, where do we fail, ni wapi tunakosea wakati tunapoendelea kuongoza kanisa la Bwana. Na leo hii nitaongea mambo kadhaa ama pointi kama kadhaa, kama pointi kama 8 ama 10 hivi, na sitazieleza sana, lakini ningetaka you pastor examine yourself, where do you fail? Ni wapi unafanya makosa? Na ili ukishajua mahali ambapo unakosea, then urekebishe, usijikute katika hiyo shida. Yawezekana hiyo shida labda ndio inasumbua huyo mchungaji mwingine, ndio inasumbua kanisa hilo lingine na hilo lingine, lakini ningetaka tuweze kujua ni wapi kunakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa yale mambo ambayo tutakayoweza kuiangalia, tafadhali tafadhali, kama uko kwa shida hii, kwa hizi mistake, make sure ya kwamba utajua vile Mungu atakavyokusaidia tukitoka hapa utengeneze hiyo maneno. Bwana asifiwe. Bwana arogoshwe. Number one, mahali ambapo tunakuta kwamba tunakosea katika uongozi ama katika the leadership ya church. Number one, ukiwa mchungaji na uko na shida ya uongozi wa kanisa, usipokuwa na uongozi ulio mzuri, usipokuwa na viongozi wanaokushikilia, usipokuwa na viongozi wanaoelewa kile wanachofanya, nataka nikuambie kanisa halitaenda vizuri. Kanisa lazima litakuwa na udhaifu fulani. Na kwa hivyo mistake ya kwanza ambayo tunayofanya ni kuwa ya kwamba tunaleta ama tunachukua viongozi Walio wagonjwa katika ibada, ama unafanya kazi na viongozi walio wagonjwa kiroho, sio kimwili, sio malaria wako naye, lakini ni wagonjwa kiroho. Kiroho. Kwa njia moja ama nyingine, unakuta kwamba wewe mchungaji unafanya kazi na mtu ambaye alienda mahali akakwazwa, akaumizwa, ukaenda na huyo mtu ambaye ako kanisani, kuna mahali alienda akaumia, aidha kwa mchungaji ama kaumizwa kwa mshirika mwingine, na ako kanisani na hajawahi pona katika maisha yake ya kiroho, hajawahi pona. Alafu huyo mtu umemchukua, umemweka, unafanya kazi pamoja naye kama kiongozi wa kanisa. I want to assure you, huyo mtu kama hajapona kiroho ataendelea na ile ugonjwa na hataweza kukamilisha ile kazi ambayo umempatia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza huyu kiongozi ambao unaona unafanya kazi naye, lazima kwanza apone, ujue shida yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunapoangalia viongozi tunaofanya nao kanisani, ni vizuri tuweze kuangalia viongozi walio na moyo na watu ambao hawajakwazwa, ili wakati wanapopatiwa kazi katika Bwana ama katika nyumba la Bwana watafanya kwa njia inayostahili. Nitataka mtu atanisomea katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2 tuweze kusikia vile maandiko inavyosema. Ningependa mtu atanisomea kwa haraka, yule mtu anafungua kitabu kwa haraka wako. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza 3:2.
Rĩu rĩ, mũrori wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo atarĩ na ũcuke, na akorwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, no nginya akorwo arĩ mũhoreri na ũĩ kwĩrigĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na mũndũ mũtĩĩku, na mũndũ ũnyitaga andũ ũgeni, na ũngĩhota kũrutana maũndũ.
Amen. Very powerful. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũrutithania wĩra nake kanitha-inĩ, ama yule mtu unataka kufanya kazi pamoja naye katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imagine uko na mchungaji ama uko na kiongozi ambaye hana karakta moja ama hana mambo ambayo tumefundishwa ama yamenenwa katika mahali pale. Hajui kujichunga, hajui kujiangalia, hana kiasi, hana ukaribisho, hajui kuwakaribisha watu kanisani. Na huyo mtu ako kwa grupu yako ya wale unaongoza pamoja na wao. Do you think kanisa litakuwa vizuri? Waweza kuwa uko na moyo mzuri sana ya kushika na kuongelesha washirika vizuri. Waweza kuwa uko wewe ni mchungaji, uko na roho safi na unapendwa na watu, lakini uwe na kiongozi kati ya viongozi wako, lakini katikati yake ndani ya huyu kiongozi hana maadili ambayo tumeelezwa na ile maandiko. Wewe Crusade huko nje, ilikuwa inaongelesha watu wa kanisa, watu wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye unakuta kwa kanisani, lakini ako na tabia anafanya na ni kiongozi, na ukweli ni kwamba kanisa linamwangalia, linamtazama huyo mtu, nafikiri atakujengea kanisa, ataharibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sitaeleza sana ili niweze kuongea pointi kama mbili hivi tatu, na ninajua kwamba Mungu wetu atakubariki. Tuangalie, ni vizuri wakati unapoangalia viongozi. Viongozi wanaweza kulishika kanisa, wanapenda watu, wanapenda watoto, wanapenda kila mtu ambaye ana roho ya kuwakaribisha wengine. Jana tuliambiwa kwa mkutano, kuna mtu hawezi akakaribisha hata kwa kikombe ya chai, na haujui huyu mtu tulikuwa tunaambiwa yule mtu ambaye mko naye aweza akawa ndiye mtu aliye na funguo ya baraka zako, ndiye mtu ambaye ako na kile ambacho huwa unatamani katika maisha yako, lakini kwa sababu tunakuwa watu wa kuangalia sura, tunajua kubagua, lakini unakuta kwamba huwezi ukakaribisha mtu. Ningeomba tuwe na watu ambao wana uzoefu wa kuwakaribisha watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 2. Katika uongozi, nitaisoma na Kizungu vile nimeiandika. Do not put someone in a leadership if they are never available in the church. Amen. Usiwe na viongozi ambao hawapatikanagi kanisani. Waweza kuwa kuna kiongozi ulileta kwa uongozi wa kanisa, lakini wewe mtu hapatikanagi. Kila Jumapili ni excuse, kila Jumapili ni excuse. Ni shida, mchungaji Mungu ni shida, na tuko na wao. Unakuta kwamba mtu ni shirika wa kanisa, lakini kwa mwezi anakuja mara moja na ni shirika. Unakuta mtu ni chairman, lakini anakuja kanisa wiki mbili kwa mwezi na bado ni kiongozi. If you are working with a leader who is not available, kanisa lazima litakuwa na udhaifu. Kanisa lazima litakuwa na kasoro. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji unahitaji hawa viongozi, au wakati unahitaji asimame mahali fulani, hapatikani, na kuambia utajikuta kwamba kwa sababu ulikuwa umemtumainia na ulikuwa umemweka mahali pale asimamie kazi, utakuja kupata kwamba kazi ya Bwana itakuja kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo tunapofanya kazi hii kuwa na kiongozi ambaye anapatikana wakati wote, ako pale, wakati wote ambao unahitaji Mungu ako pale kwa ajili ya kazi ambayo umemwekea. Hii inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini ni sawa tu, tuikubali tu ya kwamba hata Kiambaa, if we are going to work with leaders that they are not faithful and they are not available, Kiambaa haiwezi ikasimama, itakuwa na kasoro, itaanguka tu. Si hata mkiwa na viongozi hawapatikani, si hata haitaendelea vizuri, kwa sababu wakati ambapo mnahitajika hawako, wakati ambapo kuna jambo linatokelezea hawapatikani. Kwa hiyo unakuta kwamba katika huduma hii unakuta kwamba kuna mistake ambazo tunajikuta kwamba tunafanya. Mwathani arogocwo. Hiyo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 25 verse 21 to 23. Matthew 25 21 to 23. 25 21 to 23. Nisome.
Na one. Nake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩ, "Nĩ wĩkĩte wega, we ndungata ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini, nĩngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ.
Amen.
Ũka ũtonye gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku."
Amen. Hawa ni wale watu walipatiwa talanta, kila mtu akapatiwa talanta. Kuna yule alipatiwa 10, kuna yule alipatiwa 5, Kuna yule alipatiwa moja na wakaambiwa wafanyishe kazi. Na yule alifanyisha, yule alikuwa na 10 akafanyisha, akazalisha zikafika 10. Mwenye alikuwa na 5 akazalisha zikafika 10, na wa 10 akazalisha zikafika 20, na wa moja alizalisha, wa moja alienda kazi akazika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mwajiri alipokuja, aliwaita wote akawaambia, njooni, njooni sasa. Wewe leta nilikuachia 10, akaleta ikiwa 20. Wewe nilikuachia 5, nimeleta ikiwa 10. Nilileta mimi yule wa mwisho, kuna maswali alianza kuongea, kuna mambo fulani alianza kuongea pale. Akasema, wewe niĩ nĩndamenyire wega na nikajua vizuri wewe ni mtu mwerevu sana. Wewe unakuwaga na ujanja. Unavunanga kule hujafanya nini? Kule ambako hujapanda. Mimi nilikuwa na hekima, nikajua yangu nitaenda nitaizika. Wakati utakapokuja nitakurudishia vile ilivyokuwa. Huyo alilaaniwa na alinyang'anywa ile moja ikapatiwa wale walifanyishwa kazi. Kwa hiyo viongozi ambao kanisani wanafanya kazi ndio wanaendelea kuinuliwa, ndio wanaendelea kuongezewa cheo, ndio wanaendelea wale ambao wanapatikana ndio wanatumika kwa wakati unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. Usiwe na viongozi ambao wana makanisa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Acha niweke vile nimeiweka. Do not put someone in a leadership if they are a member of two churches. Jesus is the head of the church. We are his bride. No one's married to the two husbands at once. Amen. Sasa hii naye ni sijui wewe ishike tu hivyo, lakini wacha tuiangalie. Usiwe na viongozi walio na kanisa ngapi? Mbili. Na tuko na wao. Wako kanisani. Sunday hii ako kwa Bishop Mwangi kwa haleluya. Sunday iliyofuata ako kwa Apostle Chenga. Na ni kiongozi wako. Sunday hiyo atakuwako Jumapili, atakuja Jumapili moja. Akijiuliza, nilikuwa tu kwa huduma, nilikuwa tu kwa huduma, nilikuwa tu kwa huduma. Kama tuna shida tuko nayo, ni kwa sababu tuko na washirika ama viongozi, chagua viongozi walio na huduma kubwa kuliko mchungaji, ambao ni wainjilisti kuliko mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wao, lakini shida yao ni moja tu, hawatulii kanisani. Leo wako hapa, kesho wako pahali pengine. Na kuambia Biblia imesema hivi, gũtirĩ mũndũ ũhikagio Mwathani arogocwo. Ni athuri aigana? Kwa sababu sisi tumeolewa na Kristo, tunahitaji kujua huyo ndiye Bwana wetu. Hatuhitaji kuwa na wawili. Sasa niambie kwamba uko na kiongozi kanisani ambaye umempatia nafasi ashikilie mahali, lakini ukiulizia hajakuja kanisani. Ukitaka kuulizia kama mchungaji, kwa sababu lazima mchungaji aulizie, unasikia alikuwa ni Jimmy Gathaka, alikuwa ni Jimmy Gathaka. Na ndiye, na siongei habari ya washirika. I'm not talking about members. I'm talking about the leader that you're working with in your leadership in the church. Tunajua atongoria. No nginya ũkorwo wĩna atongoria. Sorry. Lazima uwe na viongozi ambao wanaheshimu ile kanisa unahudumu na wanapatikana. Unaona kuanzia mahali tumeanzia, they are viable in the church. They are faithful in the work of God. And number three, they have a stand in the church. Ni andũ mena mũthingi. Na tuko katika maeneo yaliyo na hatari sana. Kwĩ mahinda kana matũra marĩa tũratungata Ngai, tunatumikia Bwana wakati tunakuta kwamba watu wako fugufugu, hawana msimamo. Imagine wewe ũmũthĩ mũshirika waku athire Nairobi, usikiage mwingine nimetoka kule Mombasa, bado alikuwa huduma na ni kiongozi, ni kiongozi wa vijana, ni kiongozi wa wamama, anakwambia nimetoka kule Mavueni, Na saa hiyo kule amekuja na kila kitu. Amekuacha wapi? Amekuja hapa. Na bado ni kiongozi. Bado unataka simame alihudumie viongozi na kanisa. Nataka nikwambie kanisa litakuwa na udhaifu. Kanisa halitasimama. Wewe jiangalie tu uone kama kuna washirika, kuna viongozi unafanya kazi na wao na kila Jumapili hawakujali. Wako na chachi mbili. Bwana asifiwe. Kanisa liko na shida, lazima tuangalie. Ili mchungaji uweze kuwa na kanisa lenye nguvu, lazima uwe na watu ambao wanakusikia, lazima uwe na viongozi ambao wanaheshimu na wanapenda kanisa lile. Roho zao ziko kwa hiyo madhabahu, zinakufia kwa hiyo madhabahu, lakini sio wakati mwingine wako kule, wako kule. Na nilikuwa ninasema hivi, katika mji ambao tunaishi unakuta kwamba kwa boma moja, unakuta kwamba hiyo familia haina kanisa moja, hakuna kanisa, zote ziko Gatanga. Kuna kila mshirika, kila mtoto ako na kanisa yake, baba ako na kanisa lake, mama ako na kanisa lake, gasoso kana kanisa lake. Sasa shida inakuwa kwamba they are members of the churches of all area. Sasa wacha shida itokelezee. Kukipatikana shida yote imetokelezea na kila mtu ako na mchungaji wake, mnakutana huko wote, mnaanza kuulizana sasa, ni nani atahudumu, ni nani atafanya, ni nani atafanya. Yote kwanza, wachungaji wakifika hapo, unasikia huyu alikuwa wa HK, huyu ni wa KAG, huyu ni wa Full Gospel, huyu ni wa Philadelphia, huyu ni wa Redeemed. Sasa wachungaji wote wako pale, ni shida. Ni vizuri watu wawe na msimamo. Unapoangalia viongozi wa kufanya nao kazi, chagua kiongozi vizuri. Mwambie kama kwanza uangalie anapenda kanisa, moyo wake uko hapo, ama atakuja kuenda. Na pale nikaanza na kusema kwamba ukifanya kazi na kiongozi ambaye ni mgonjwa, atakuja kuondoka. Amen. Yes. Hii mkubali ni material, hizo ni shida zile tunakuwa nazo. Mtu ametoka, kwa mfano, ametoka kule kwa komanda Nairobi, amekuja kwa komanda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyo mtu bado hajatoka, kama hajatoka kule, hata huku hata tulia, utakuja kupata kwamba atatafuta komanda mwingine. Ni Mungu atusaidie, ya tuendelee hiyo ingine. Hakuna mtu anaolewa na bwana wawili. Ni Gathanga tu niliona mmoja. Ni Gathanga tu, Gathanga niliona mama ameolewa na wazee wawili na wanakaa nyumba moja na wanalala pamoja wote. It is true. I am sure. Yes, Gathanga. Wake wa mke moja, wanaume wangapi? Wawili. Na wanakaa nyumba moja. Na kila mtu, huyu akikuja na mboga, ukiwaona jioni wakiingia pamoja, huyu anakuja na unga, huyu anakuja na mboga, huyu anakuja na samaki, huyu anakuja na wanaletea bibi mke moja. Lakini sio hivyo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni kwamba wote ni wale, wote ni wale, wote ni walevi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Huyo ni mwanamke aliye na nguvu. Number 3. Number 4. Do not put non-tither who does not believe in tithing in leadership. Tithing shows you you believe in God's house and the priest, according to the book of Malachi chapter number 3 number 10. Sasa hii nayo ni shida ingine wapendwa, na imekuwa kanisa na imekuwa masumbuko kwa viongozi na kwa wachungaji. Gathĩna gaka nĩ gathĩna karagia andũ. Na ngai ndĩmwĩre, tumambo kama hii ninaongea hapa, ndio unakuta kwamba tunakukula kanisani. Ndio unakuta kwamba unashindwa kanisa shida yake ni nini. Imagine uko na viongozi ambao hawatoagi tithe na ni leaders. Kiongozi hajawahi toa tithe kwa kanisa na ni leader katika nyumba ya Bwana. Na wakati wote unapoombea wale Analeta tithe, yeye hajawahi kuja, yeye ndiye anawashikilia. Niguo apostle. Huyo mtu ambaye hana imani na tithe ya kanisa, haamini kuna tithe. Unataka kuniambia huyo mtu akisimama hapa, kuna wakati atahubiri kutoa tithe? Kuna wakati atasema mfano mzuri ya kwamba ni vizuri tujitolee katika nyumba ya Bwana? Hakuna siku atafundisha wengine kutoa tithe katika nyumba ya Bwana. In fact, ukiwa na mshirika wa aina hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Wakati naona watu wanatoa, kuna siku moja nilikutana na mmoja kanisani, marũgama haha mbere kũruta, mathiĩ gũikara thĩ makerwo atĩrĩrĩ, ha, ithuĩ twarutire tũkĩnoga, sisi tumetoa tukachoka. Unakuta kwamba kazi yake ni kudunga wale wengine. Sasa unashindwa ni nini kanisa, mbona siku hizi ya tithe inaendelea kulegea? Ni nini shida imetokelezea wapi kwa matoleo ya kanisa? Kumbe ni kwa sababu kuna kiongozi haamini kuhusu na tithe. Na unajua katika runinga zetu kuna mchungaji huwa analetwa katika Inooro, sijui ni Saturday, haamini mambo ya tithe na nini na nini. Alafu sasa huyo mshirika alikaa pale akasikiliza na akasikia kwamba sio vizuri kutoa fungu la kumi. Bwana asifiwe. Na ni kiongozi, unafikiria ni nini kitafanyika kanisani kwako? Na huyo mtu mnaongoza ama mnafanya ni mtendakazi wako. Lazima kama unaangalia kiongozi, kagua kwa upole, muangalie vizuri, huyu mtu anaamini matoleo, anaamini mchungaji, kwa sababu mshirika ambaye hatoi tithe haamini mchungaji wake, hakuamini, hana uhakika na wewe. Na kwa hivyo tunaona kwamba kuna washirika wanatumia mchungaji tithe direct na kuna mwingine anatuma kwa account. Hiyo ni mambo mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mshirika anaamini kwamba niĩ tithe yakwa nengere kamũtungati kana ndikĩtie thimũ-inĩ yake nĩnjiguaga ndakinya harĩa ho. No kũrĩ ũngĩ ũiguaga reke ndĩmĩgerie na kũu. Na ni vizuri yote inaenda tu pahali pamoja, kwa sababu naamini ya kwamba mchungaji hafai kutolewa fungu la kumi. Lazima uangalie viongozi wako wote unafanya na kazi na wao, kama ni 15, ni wangapi wanatoaga tithe, na kwa nini huyu hatoagi? Na huyo mtu ambaye hatoagi, wakati yako na wengine anawaambia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapo sio wengine wewe, hapo ulifanya vizuri sana. Wako hapa wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ni tithers. Bwana asifiwe. No nginya ũkorwo na atongoria maretĩkania nawe. Na atongoria maraigua atĩrĩrĩ, niĩ no hunjirie arĩa angĩ kũruta. Naweza hubiria wengine, ni vizuri kutoa tithe, ni vizuri tujitolee, ni vizuri tusimame. Biblia inasema kwamba leteni zaka zote kamili katika nyumba ya Bwana ili ijae chakula. Sasa kutana na mtu ambaye haamini hivyo. Eh? Alafu katika hiyo viongozi unakuta kwamba wale hawatoi ndio wanahesabu pesa, ndio wanatoa pesa. Bwana asifiwe. Utakuja kupata kwamba zingine zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ingine nikienda kumalizia. I do not put, verse number 5, do not put a proud and arrogant people in the leadership. God resists them. Why would you empower them? According to Proverbs chapter number 3, verse number 34. Wakati unapoangalia viongozi wa kufanya nao kazi kanisani, tafuta watu ambao they are not arrogant, they are not proud. Bwana asifiwe. Viongozi wenye kiburi, viongozi ambao hawana matamshi mazuri, viongozi ambao hawana mienendo mikamilifu. Wakati wanaposimama hapa kanisani, wanaposimama mbele ya watu, wanapoangaliwa na wengine, watu wanasikia kwamba hawana breakthrough na huyo mtu, kwa sababu wanajua tabia zake. Pale mwanzo tulisikia kwamba muangalie mtu anajua kujitunza, mtu ambaye ana mienendo misafi, mtu ambaye hana lawama ndani yake. Basi huyu kiongozi ni vizuri wachungaji tuangalie wale watu Fanya kazi na wao. Nilikuwa na kiongozi moja alikuwa mwimbaji. Akimaliza kuimba anakuja ananiuliza swali hili, "Pastor, huwezi niambia nimeimba vizuri? Pastor, huwezi niambia nimeimba vizuri?" Yaani anaamini lazima umsifu na yaani muonyesha kwamba amefanya vizuri, na usipomwambia hivyo Jumapili hakuji church. Sasa hata kuja church kwa sababu ulikosa kumwambia ulifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lazima tuangalie ni wapi huduma yetu inaangukia na ni wapi tumekosea, ni wapi sisi tulifanya makosa. Eh? Sasa ya mwisho nikienda kumalizia, tugire mothe ni kwarĩria andũ ndĩramarĩria tuongeleshane tu. Do not put a leader in leadership ambaye hawezi kuvumilia majaribu. Mwathani agocwo. Wakati unapotafuta kiongozi, usitafute kiongozi ambaye hawezi kustiri majaribu. Usitafute kiongozi wa kukufa moyo kwa haraka, kwa sababu mara nyingine unakuta kwamba, na hiyo ningependa tusome maandiko katika kitabu cha in the book of James chapter number 1, 2 to 4. James chapter number 1 verse 1 to 4. Ni vizuri wakati kanisa linapata kuwa na msukosuko, kanisa ambapo wakati ambapo linapitia hali nzito na ngumu, ni vizuri mchungaji akiwa na viongozi walio na uwezo wa kusimama pamoja naye, lakini sio viongozi wa kusuliwa na tumajaribu kidogo. Ukore mushirika kana mũtongoria waku nĩwe wakua ngoro gũkĩra nginya mũshirika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na viongozi walio na uwezo wa kustahimili. Kĩhuhũkanio gĩoka, acio nĩo marakwĩra matungatĩri tũrũgame, matungatĩri reke tũthiĩ na mbere, matungatĩri reke twĩhande, matungatĩri no gũkwagĩra. Rita rĩa mũthia womĩrĩirio nĩ kiongozi. Mara ya mwisho kiongozi alikuja akakutia moyo, akakwambia, "Mchungaji, jipe moyo, mchungaji, tuko nyuma yako." Lakini imagine jambo limetokelezea tu kanisani na wale viongozi, kwanza yule unafikiria ni yeye amevunjika moyo. Yeye mtungatĩri ndakinya mwisho, hata sisikii kuendelea, sisikii kitu ingine. Hii naona ile vita sasa iko kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji unapoangalia viongozi, angalia viongozi ambao wamekula neno, wameshiba, viongozi walio na stamina, viongozi ambapo kukikuja dhoruba watabaki wakiwa wamesimama. Akitokelezea hivi anaambia washirika kutakuwa kuzuri, mambo iko sawa. Akienda ushirika anatuliza ushirika, maũndũ nĩ mega, Ngai no egũka, no gũkwagĩra, no ti mũndũ wakwa agakorwo nginya nĩ gũthiĩ ngwatanĩro, hata fellowship hawezi enda fellowship. Alikufa moyo kitambo tondũ nĩaraiguire kaũndũ, kwa sababu alisikia jambo limetokelezea. So Kamau, kwa sababu ndio tunalea kanisa, tunapoangalia viongozi, tuangalie viongozi waliye na uzoefu, wanaweza stahimili. Jambo ikikuja wanaweza simama, kukiwa na mvua wamesimama. No ti andũ maragũtiga rũcinĩ, hata hawajakuja church, lakini walisikia kuna jambo limetokelezea, wameenda hawako. Hey, Pastor ndaiguĩte, utasikia vile kumeendelea. Bwana asifiwe. Viongozi wenye nguvu wanaweza stahimili majaribu, na tumeangalia katika kitabu cha James chapter number, Amen. James chapter number 1, 2 and 4.
Aha.
Oh, wewe umefungua, hebu soma.
From two.
Yes, 2 and 4. 2 to 4.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩa rĩothe mwakorwo nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ-rĩ, tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri. 3. Tondũ nĩmũũĩ atĩ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũrehage gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ na ũndũ mwagĩte.
Amen. Thank you. Tuwe na watu wanaweza kuvumilia na kuvumilia kwenu na kujulikane na wengi, kwa sababu sio kila wakati kanisa linakuwaga smart, sio kila wakati kanisa linakuwaga nzuri, linaenda vizuri. Kuna wakati huwa linatokea shake up hapa na pale, na tunahitaji watu wanaweza kuvumilia, watu ambao wanasimama na wewe, wako nyuma na wewe kidete hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama niende Reverend Paul. Amen. Msukosuko huo unatokelezea, lakini wakati huu unahitaji, mchungaji huwa anahitaji watu wenye nguvu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii naye wacha tu nilete tu. Usilete viongozi ambao hawakupendi na hawapendi mke wako. Sasa hii unaonaje? Usichague kiongozi kanisani ambaye hakupendi na hapendi mke. Hiyo ni mambo ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona hii, unakuta kwamba kuna viongozi wanasema kwamba mimi niguithanagia na mũtumia mũtungatĩri. Mimi sisikiagi, ama unakuta kwamba huyu anasikizana mke wa mchungaji, hasikizana mchungaji na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine unafanya kazi na watu ambao hawakupendi wewe. Do you think yule mtu atawahi kuja asimame hapa na dhabihu? Do you think yule mtu atakuja jitolea aseme kwamba naleta time? Yule mtu ni kumaanisha kwamba hakupendi. Roho yake haiko hapo, na huyo mtu siku moja atakuacha, na kama sio kukuacha atabomoa. Bwana asifiwe. Mwingine anakuta kwamba anachukia tu mke wa mchungaji kwa sababu anaonaga akiweka mbali. Nĩekagira nĩagwĩkagĩra mwĩrĩ rũirigo na nĩararigwo rĩu angĩka atĩa ahote kũingĩra harĩa ndare no agakora hena kĩhiko. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tunapoangalia viongozi tunaofanya kazi na wao, tafuta viongozi ambao wanakupenda mchungaji. Amen. Isiwe ya kwamba wewe ndio shida, ulitafuta watu ambao unafikiria wanakupenda na hawakupendi, na hawakupendi ama hawapendi mke wako. Sasa kama hapendi mke wako ni wewe hapendi. Tondũ ũgũkĩingata mũtumia agĩtigwo. Ai mũtina mũtina. Ũkũingata ũ nĩgetha atigwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 7, do not put someone in leadership with a history of rebellion. Hii nayo ni ngumu. Do not put someone in leadership who have a history of rebellion. Usiwahi weka mtu kwa uongozi amewahi kuwa na sifa mbaya huko nje. Mtu amewahi kuwa muasi. Alafu kwa sababu amekuja kanisani, umekuja umemweka kwa uongozi, hiyo historia itampiga. No usiare. Kwani mchungaji hana historia? Kwani mchungaji hajajua? Usio mundu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona ile mess tunafanyanga? Kwa sababu ukileta mtu ako na sifa mbaya huko, na kule tulisema Apostle amesoma pale, tulimwambia asome kabisa. Alisema huyu mtu awe mwenye sifa nzuri katika mji, area yote, awe mtu ambaye hana lawama. Sasa enda tafuta mtu ambaye anajuaga ya kwamba mũndũ ũcio ndiye anakuanga. Unajua kuna wakati mmoja nilienda nikapatana na mtu ambaye anaambiwa ũcio akoragwo na atumia othe, yeye anakuanga na wake wote. Alafu sasa umemleta kanisani na kijiji mzima anajulikana ni kifagio, umemleta kwa kanisa na umempa uongozi. Na kwambia watu wataondoka, watu wataanza kuondoka moja moja, kwa sababu sio mchungaji ako na shida, shida ni yule umeleta, shida ni yule ambaye umeleta. Sio wachungaji, tuweze kuangalia ni nani ambaye tunaleta hapa kanisani aongoze praise and worship, aongoze vijana, aongoze ibada. Ni vizuri tuweze kuangalia ni mtu wa aina gani. Nilisema kwamba nikianza, tumekuja kunoana, tumekuja kuangaliana. Wachungaji sasa nikawaambia fire, nikaanza kuambia sasa hapana, okay, acha wachungaji tuweze kuelimishana. That's why Reverend akasema ya kwamba hatujafika, tunaambiana na no korwo thĩinĩ wa maũndũ Na nĩma kanitha-inĩ gwakwa mũndũ ũyũ nĩndaiguaga ngumo yake ũrĩa ĩhana, sio mtu alikuwa na sifa mzuri. Na wacha nikwambie, hata mchungaji akipatana, akitembea na mtu ambaye sio mzuri, utasikia mũtungatĩri kai koratwarana nao haya, ona mũtumia kũrũgama gũkwĩra na niĩ mũndũ ũcio ũrĩa ndĩmũiguaga sisikiangi akiwa mtu mzuri. Bwana asifiwe. Hii sitakosa kusema na nifunge naye. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi wa kumwagilia kiongozi mafuta ambaye hujamkagua vizuri. Usiwe mwepesi wa kuanointi kiongozi kanisani mtu ambaye hujamwangalia vizuri. Bwana asifiwe. Mafuta sio mbaya, mafuta ni mzuri, lakini iwekwe kwa mtu ambaye ni right person, mtu ambaye unaona kweli huyu mtu amekamilika, ni mtu amekomaa, ni mtu ambaye unaweza mwachia kanisa, ni mtu ambaye unaweza mpatia ushirika wa area fulani aongoze, ni mtu ambaye hata nikimtuma mahali fulani hataenda kosa kusema wewe ni mchungaji. Unajua kuna washirika wakitumwa wanasema wao ni wa Philadelphia, lakini kuna apostle, lakini hataji, yeye anasema ni yeye. Bwana asifiwe. Imagine bishop ametuma mtu mahali, badala aseme ametumwa, anasema ni yeye. Anakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyo mtu ambaye umemchukua kwa njia hiyo, unakuta kwamba yeye umeleta pale kanisani ndio unamwagilia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kumwagilia mtu mafuta, kiongozi yeyote, kwanza mkague. Usimweke kwa hatari na usimweke katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri pia kufanya kazi na watu ambao walio na moyo ya Mungu, na watu ambao wanapenda Mungu, watu walio na mawazo na ambao wako tayari kushika maono ile ambayo mchungaji ako naye. Ukifanya kazi na viongozi ambao wako tayari kushikilia ile maono, wako tayari kushika ile maono yako iendelee. Nataka nikwambie, kazi ya Bwana lazima itaendelea, kazi ya Bwana lazima itasonga mbele na haitaanguka, na utafurahia na kazi itakuwa nyepesi. Wĩra wa Ngai no ũkũhũtha wakati unafanya kazi na watu walio na moyo ya Mungu, na kuambia kazi itakuwa nyepesi. Hakutakuwa na vita na hakutakuwa na dosari kanisani. Utajikuta kwamba wĩra waku nĩ mũhũthũ, tondũ andũ arĩa ũrarutithania wĩra nao nĩ andũ mena ngoro ta yaku, nĩ andũ mena roho waku, nĩ andũ ũnyuithĩtie roho na makawamũkĩra na makaigua atĩrĩrĩ, no tũrutithanie wĩra tondũ nĩ atongoria ega na nĩ atongoria kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Ona kĩamba tũrabatarania atungatĩri na ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Cina ngoro ya gũtungata Mwathani, ya gwaka mwĩrĩ wa Kristo, ngoro ya kũrũgamia wĩra ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ugai amen. Bwana asifiwe. Kama ciana na wadi zetu zitaendelea, ni wakati ambapo tutakuwa na viongozi na wachungaji walio na moyo, walio na nguvu, wa viongozi watakaojitoa na watakaolipa gharama ya kumake sure wadi yao haitaanguka na kumake sure wadi zetu zitasimama. Nimemaliza na kusema ya kwamba Mungu atusaidie tunapojiangalia, tunapokagua kazi hii ya Mungu, na ili iweze kuwa nyepesi, tuweze kujiangalia, tusimame na mbingu yetu. Nimewambia sitawakalisha. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũhoe Ngai atũhe atongoria ega thĩinĩ wa wĩra wake. Mwathani arogocwo. No korwo thĩna ũrĩa ũtoretie kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa leaders, leadership ĩrĩa wĩnayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atusaidie, atupe watu walio na moyo, watu walio na maono kama ile tuko nayo, watu ambao wako tayari kutushikilia, watu ambao wako tayari kujitoa, kulipa gharama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inaamini kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki. Nataka uinue tu mikono yako. Tuombee huduma zetu, tuombee kanisa zetu.
Tuombee huduma zetu. Wewe ndio unajua ni nini unapitia kama kanisa. Yaweza kuwa shida haiko nje, lakini shida iko ndani. May God help us to know where we have measured, mahali tulipokosea, na ili tukaweze kurekebisha, na ili kazi ikawe nyepesi, na ili kazi ikawe nzuri, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Ombea kanisa lako, ombea kanisa la mwenzako katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kuita Bwana, tuendelee kumwomba Mungu aweze kutusaidia, aweze kutuinua, aweze kutusimamisha katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba tuinue sauti zetu, tuambie Bwana, umezungumza nasi, tumejua mahali makosa na shida mahali imekuwa, tusaidie kuitatua, tusaidie kuirekebisha, tusaidie Bwana, ili kanisa liwe na amani, ili kanisa na maono yake ipate kusimama. Bwana, tupe wafanyakazi, wafanyakazi wazuri, wafanyakazi walio wavivu, wafanyakazi wanaweza simama Bwana na kushikilia kazi yako katika jina la Yesu. Bwana wainue, Bwana wabariki katika jina la Yesu. Wacha kanisa likapone, wacha kanisa likawe na uponyaji katika jina la Yesu. Kanisa likasonge mbele, kanisa zetu zikapanuke, kwa sababu ya viongozi na viongozi walio na kuomba kwa Bwana katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Na ni katika jina la Yesu. Na ni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru jina lako. Asante kwa kuzungumza pamoja nasi. Ninajua Bwana, kutoka sasa hivi kanisa zetu zinaenda kusimama. Viongozi ambao unatupatia na wale ambao tuko na wao, Bwana unabadilisha nia na mawazo yao, nayo kazi yako itasonga mbele katika jina la Yesu. Kule Bwana kumekuwa na meza, twaomba Bwana itaweza kutengenezeka katika jina la Yesu. Bariki kila kanisa.